Habari. Kwa majina anaitwa Sibusiso, amchinja mke wake na kujirekodi video South Africa akieleza sababu za kumuua mwanamke huyo. Bwana ametoa, Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe. Mapenzi yanaumiza, mapenzi yanatesa. Ukisikia mapenzi, mapenzi, mapenzi ni ugonjwa ambao hakuna yeyote ambaye anijua tiba yake. Sibusiso alikuwa akimpenda sana mwanamke huyu ambaye ameamua kumfanyia ukatili huo. Mwanamke huyo alikuwa katika maisha yake hapo awali kabla ya uchumba wao mpaka kuwa mke wake. Walikuwa na mahusiano ya kawaida tu, lakini kuna kipindi waligombana. Sibusiso aeleza. Mwanamke huyo aliamua kuachana naye na kwenda mbali naye, akaamua kuanzisha maisha mapya, lakini baadaye mwanamke huyo alikuja akarudi katika maisha yake kutokana na upendo wa dhati alikuwa akimpenda mwanamke huyo, haijalishi na kuchepuka kwake, lakini aliamua kurudiana naye na akaamua kuachana na mahusiano ya awali. Aliwekeza nguvu, mali, kila kitu kwa mwanamke huyo kwa sababu alikuwa akimpenda sana. Baadaye kuishi pamoja, japokuwa alikuwa ni mjamzito, jamaa alikubali kulea mimba ambayo sio ya kwake kutokana na upendo wa dhati, lakini mwanamke huyo akaamua kumfanyia vitimbi Sibusiso, akaamua kumfanyia vitimbi na kutaka kuachana naye. Hicho kiamua Sibusiso akaamua kumchukua na kumchinja mwanamke huyo kwenye gari na mwisho kujirekodi video.